Gilly Bonny Online TV.
Niambie kwa nini wananchi wanakulalamikia wewe?
Sijajua.
Haya, sasa malalamiko ni mengi ya Manjavila. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, si una kamanda TAKUKURU? Hebu alifuatilie hili. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU wewe na huyu kamanda TAKUKURU upo? Fuatilia hili. Nini anasema huyu? Nini wanasema wananchi? Kosa liko wapi? Lakini zingatia mfumo wetu wa serikali ambao hauwezi kuona namba ya mkulima mtu mwingine kwa sababu hiyo hiyo ambayo Manjavila na anaisema anapata yeye majina namba yeye. Hii inaweza kapelekea wizi mkubwa, na ndio kwa sababu waziri alitambulisha mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo wewe utapata kuhojiwa vizuri zaidi na kamanda TAKUKURU na mzee Alhaji Mufti Alhaji yule atatoa maelezo na wengine watatoa maelezo kwa kamanda TAKUKURU, alafu angalie hiyo kauli ya mimi niondoke na wewe, basi kamanda TAKUKURU ataamua ufanyiwe nini. Kama una makosa atakuacha, lakini kama ulifanya manjavila mengine utaondoka na yeye.
Shamba ambalo la kwangu mtu amezunguka, hata nikinunua mwenyewe binafsi sasa siwezi kupiga mifuko miwili dawa ikawa imetosha. Wamekuja kuhakiki, matokeo yake tunakwenda kupata dawa, wananipa mfuko mmoja na nimepata mwezi wa 8. Na kama mwezi huo wa kwanza walioanza kuigawa pembejeo hadi leo, ina maana mkorosho tunapuliza mwezi mmoja mara ngapi? Na mpaka leo hatujui kwa kupata dawa, maua yanakauka, na dawa waligawa mfuko mmoja mmoja, dawa zilibaki nyingi, lakini ukilala usiku toyo zinaambatana kuloa dawa.
Au mwana mapinduzi mpinga mapinduzi. Hoja yangu kuhusu pembejeo, waziri.
Pembejeo.
Pembejeo hapa imefika, kabla ya kufika tunahakiki mashamba. Tukajua kwamba kila mkulima amehakiki shamba lake na namba amepata.
Ndio.
Sasa cha kushangaza, watu wengine wamepata namba, wakienda pale kuchukua dawa, wanaambia wewe hapa huna jina. Sasa watu wengine majina yao kule hayajarudi.
Ndio.
Wakienda kuhakiki pale wanaambia wewe jina lako halijarudi. Lakini ukichukua na jina lile lile ukapeleka makao makuu, wanakuambia jina hili dawa amechukua Mwenge, jina hili dawa amechukua Namunda. Na mambo yote yanasababisha Manjavila. Anasababisha bwana shamba Manjavila. Yeye mwenye shamba lake la mapato. Hapo sasa la kushangaza la mwisho. Juzi juzi serikali ilisema kwamba wananchi wote wasio bado kuhakikiwa wahakikiwe tena. Manjavila akakusanya madaftari yote katika vijiji, akakaa nayo nyumbani kwake, akaona wasajili watu naye wataka yeye. Mwenge B na Mwenge A hawajasajiliwa. Uongo kweli? Sasa mheshimiwa Manjavila uondoki naye hapa, tumtaki, tutafutie sehemu nyingine kufanya kazi.
Manjavila, wewe ndio Manjavila?
Mheshimiwa.
Ni nafasi gani? Wewe ni mwajiri wa serikali?
Ndio.
Umelisikia hili?
Nimelisikia.
Umewasikia wananchi?
Nimewasikia.
Na wamesema mimi niondoke na wewe.
Ila maelezo mheshimiwa.
Haya, toa maelezo yako.
Nianze na zoezi la pembejeo, kwa mfano kwenye kugawa namba. Zoezi la kugawa namba unampatia mkulima, maana tulianza kugawa namba kabla pembejeo hazijafika. Zilipofika kila mkulima alikuwa na namba yake. Ila pia kwenye zoezi la uhakiki kuna baadhi ya wakulima hawakuwepo kwenye mfumo. Kwa hiyo tuliotoa namba wale wakulima hawakuwepo. Tukatoa taarifa ngazi ya wilaya, wakasema wakulima inabidi warudiwe tena kuhakikiwa ambao wale wapo kwenye daftari. Na sababu ya kufanya hivyo, waliogopa kwamba ukimchukua mkulima ambaye hayupo kwenye daftari anaweza kuleta taarifa ambazo sio sahihi. Haya, tukatangaza hivyo, wakulima wengi walikuwepo. Na tulifanya hivyo, tukatuma tena majina.
Namba zikarudi. Mwenge B aliyosema wakulima wengi hawakuwepo kwenye daftari. Nikawaambia kwamba mimi nilielekezwa kwamba wakulima wa kuhakikiwa ni wale ambao wapo kwenye daftari. Kwa hiyo sababu nyinyi hampo, cha kufanya andikeni, nendeni kwa mtendaji awaandikie barua ya uthibitisho ipitie kwangu nipeleke kwa mratibu wa korosho. Likafanyika hilo na namba zao zikarudi na wakapata pembejeo. Swala la mkulima kwenda chama cha msingi kuchukuliwa dawa ile inatokea. Ile kinachofanyika, tunawasiliana na watu wa bodi, wale wanatuambia hiyo dawa iko sehemu fulani. Tunamwandikia ile barua mkulima, anaenda kule, ile AMCOS inamhudumia, inampa mgao wake ambao amegawiwa. Changamoto inakuja
Ngoja ngoja Manjavila. Maelekezo ya ugawaji wa pembejeo, mkulima anapata pembejeo wapi?
kwenye chama cha msingi
Kilichoko wapi? Kwenye eneo.
eneo husika.
Ehe, kwa mfano Mwenge, chama chao cha msingi kiko wapi?
Mwenge ziko mbili, kuna Mwenge A na Mwenge B, yote vyama vipo.
Ndazijua. Ehe. Kote kuna vyama, kila mmoja apate kwake.
Hapana, ilikuwa ndani ya kata.
Ndani ya kata vipi? Sasa si kuna vijiji, nimesema kila mwanakijiji anapata wapi?
Ilivyokuwa ukipewa namba ulikuwa unaruhusiwa kuchukua dawa ndani ya kata mara ya kwanza.
Namba anatoa nani?
Namba nilikuwa natoa mimi.
Wewe ndio unatoa namba.
Ndio.
Mwananchi sana anajisajili kwenye simu, alafu anapata majibu yake kwenye simu, ndio si ndio namba yake hiyo?
Ndio. Na namba ambayo watu wa bodi walizileta
Mfumo huu mkulima kwanza anakwenda kwa mtendaji wa kijiji ambako kuna daftari. Wewe ni mtendaji wa kijiji, afisa kilimo wa ngazi gani?
Hapana, ni afisa kilimo wa kata.
Mtendaji wa kijiji anawajua wakulima kwenye kijiji chake na anawasajili, na kila mmoja anasajili kwenye mfumo wake na anapewa majibu yeye na namba yake. Kwa namba ya mkulima ni siri. Wewe kwa nini uliwaagiza wakuletee namba wewe?
Sikuagiza waniletee, ila watu wa bodi ya korosho na TAMECO walitoa hizo namba walinipa mimi.
Wao sasa kwa nini upewe wewe?
Sijajua wao
Wao watakiwa wapeleke kiwango cha pembejeo chama cha msingi ambacho kiko kwenye kijiji hicho. Kila mmoja atakwenda pale na namba yake na atahakikiwa kielektroniki. Wewe afisa kilimo ulienda kufanya nini pale?
Sikwenda, namba walizileta, naamini kwa Tandahimba kila sehemu walitoa.
Haya, niambie kwa nini wananchi wanakulalamikia wewe?
Sijajua.
Haya, sasa malalamiko ni mengi ya Manjavila. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, si una kamanda TAKUKURU? Hebu alifuatilie hili. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU wewe na huyu kamanda TAKUKURU upo? Fuatilia hili. Nini anasema huyu? Nini wanasema wananchi? Kosa liko wapi? Lakini zingatia mfumo wetu wa serikali ambao hauwezi kuona namba ya mkulima mtu mwingine kwa sababu hiyo hiyo ambayo Manjavila na wewe anaisema anapata yeye majina namba yeye. Hii inaweza kapelekea wizi mkubwa, na ndio kwa sababu waziri alitambulisha mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo wewe utapata kuhojiwa vizuri zaidi na kamanda TAKUKURU na mzee Alhaji Mufti Alhaji yule atatoa maelezo na wengine watatoa maelezo kwa kamanda TAKUKURU, alafu angalie hiyo kauli ya mimi niondoke na wewe, basi kamanda TAKUKURU ataamua ufanyiwe nini.
Sawa,
Kama una makosa atakuacha, lakini kama ulifanya manjavila mengine utaondoka na yeye.
haina shida.